Majina halisi mimi naitwa Goodluck Onesmo Carlos. Mr. Mwanya Shubamiti ni katika kujitofautisha, I mean brand name. Ukisema Goodluck tayari kuna Goodluck wengi sana. Goodluck Jonathan, Goodluck Gozbert. Kwa hiyo kujitofautisha na kuwapa urahisi wale watu ambao wananifuatilia, nikaona okay, ninapaswa kutumia muonekano wangu kutengeneza jina la tofauti, na ndio maana nikaamua nijiite Mr. Mwanya. Na Shubamiti ilikuja kwenye content zangu zilikuwa ni za kubadilika badilika.
Uchekeshaji ulianza lini na nini hasa ambacho kilikusukuma kuingia kwenye fani hii?
Niliingia mara baada ya kumiliki simu kali. Ila kiasili kabisa mimi ni mchangamfu. Tangu nipo mdogo sana mimi nimekuwa ni mtu mwenye kupenda utani, mwenye kupenda kucheka, mwenye kupenda kufurahisha watu ambao wananizunguka. Kwa hiyo hata kwenye ngazi ya shule nilikopo unikosi kwenye uongozi wa uchangamfu changamfu kwa maana ya michezo, timekeeper. Kwa hiyo mara baada ya kumiliki simu kali 2020, 2021 nikaona nina kila sababu ya kuweka vitu vyangu vinavyohusu ucheshi, kwa sababu kwenye ucheshi ndo niliona nafanya vizuri zaidi. Though mimi ni mwimbaji mzuri, yani mimi ningeamua kuwa msanii, huenda huyu Marioo, huyu Harmonize asingefua dafu.
Idea ya kutumia ile vest ya blue kwenye vichekesho vyako ilikuwaje? Yaani kwa nini unavaa ile vest ya blue?
Nilikopo nina muda wa kutafuta ni vazi gani litanitofautisha na comedian wengine. Cheki kama ni ndala kubwa zimeshawaiwa, kama ni mashati makubwa blaza yake kashawahi. Kwa hiyo nikaona okay, kama ni suti zimeshawaiwa, kama ni makoti ameshawaiwa, nikaona okay. Nikaikuta ile singlendi mahali. Nilipoikuta ile singlendi mahali nikaona okay, singlendi ni nani amewahi kuitumia? Nikaona hapana, ngoja niitumie. Lakini nilivyoitumia, nilianza kuitumia ikiwa iko sawa kabisa, yani haikugeuzwa. Ilikuwa iko sawa kabisa. Mara baada ya kuweka kichekesho, sisi comedians au wasanii wana kawaida moja, pindi anavyoposti maudhui akipata interaction kubwa, anaona okay, ninapaswa kukaa kwenye haya maudhui. Kwa mara baada ya kuweka ucheshi wa kwanza kabisa ambao ulihusu ile kaushi, I mean, ilipata influence kubwa sana. Lakini katika kusoma kwangu maoni, kuna baadhi walishauri kwamba hiyo singlet hiyo mbona kama ni ya Karume, mbona kama 300 ya 200, hebu igeuze, sijui siku vayo igeuze. Kwa hiyo kichekesho kilichofuata niligeuza, nilitii matakwa ya mashabiki zangu. Niligeuza, nilivyogeuza ndio ikawa ika pop like pop. Ndo nikaona okay, basi ngoja nikae kwanza hapa.
Mr. Mwanya, umekuwa ukiwasema sana wanawake wenye makomwe. No, kwa nini walikufanyia nini?
Aliyewaponza ni mwanamke ambaye nilimdeti na mwanamke ambaye alinifanyia usaliti mkubwa sana. Yule mwanamke ana komwe, lakini yuko tu vizuri, yani hana shida. Ni binti mrembo sana. So alikuwa ana komwe, yani tusifiche, alikuwa ana komwe. Komwe haswa, yani mvua ikinyesha macho haya hayalowani, yani inakuwa inaishia tu huku juu juu. Kwa hiyo alivyonifanyia usaliti, yule ex kibinadamu nilighafilika, niliumia sana, niliumia niko kiwango ambacho ni kikubwa mno. Kwa mara baada ya kupata nafasi ya kuweza kuweka maudhui yangu kwenye mitandao na inafuatiliwa na watu tofauti tofauti, huenda hata yeye mwenyewe, huenda hata familia yake, marafiki zake, nikaona okay, nina kila sababu ya kufanya mambo yangu huku nalipiza kisasi. Sasa makomu kumbe ni wengi. Kwa mimi kipindi namshambulia yeye, tayari kuna makomu mengine yanaathirika.
Wachekeshaji wengi wa sasa wanafanya stand up comedy. Kwa nini wewe hufanyi?
Stand up comedy siifanye ni kwa sababu naweza nikasema sijapata hilo jukwaa. Sijapata nafasi ya kusimama kwenye stand up comedy. Though nimekuwa nina seti nzuri ambazo naweza nikasema nilishawahi kuziperform, sio kwenye stand up comedy, kwenye majukwaa mengineyo. Kwa hiyo sisimami kwa sababu sijabia approached na hayo majukwaa, lakini nikibia approached na hayo majukwaa nitasimama.
Unadhani ungekuwa nani kama usingekuwa mchekeshaji?
Mimi nisingekuwa mimi, ningekuwa mwalimu wa mathematics, alafu ingeenda enda ningekuja kuwa waziri wa elimu, alafu ingeenda ndo ningekuja kuwa waziri mkuu mpaka kwenye urais, kwa sababu nimehitimu masomo ya kidato cha sita kwa mchepuo wa EGM. Sikubahatika kuendelea kwa sababu ya ukata. Lakini mara Baada ya kumaliza nikawa na muda wa kufungua center za tuition, lakini pia kujitolea kwenye shule za sekondari ukanda wa Kigamboni. Kwa hiyo by professional nilikuwa napenda sana niwe mwalimu. Kwa hiyo isingekuwa comedian, basi huenda ningekuja kuwa kabisa waziri wa elimu wa hili taifa.
Mwanya, unaionaje sanaa ya ucheshi kwa sasa na ni kitu gani unaona hakipo sawa katika tasnia hii ya uchekeshaji?
Comedy inakuwa, comedy ina nguvu pia ya sasa hivi. Comedy pia sasa hivi ina thamani. Thamani kwa maana ya kipato, pia kwa maana ya heshima. Leo hii ukisema mimi ni comedian, una be proud of na kabisa na una be respected. Sisi tumekuwa tukipata hata mashabiki. Mimi leo hii kuna sehemu nikienda, hata huduma ambazo huenda ningecheleweshewa au huenda ningepata kwa shida sana, ni napata kwa urahisi sana. Yote ni kwa sababu ya kile kitu ambacho nakifanya kinathaminiwa sana. Tofauti na miaka ya awali kidogo, ukisema mimi ni mchekeshaji, yani unaonekana chizi. Hata setup ambazo zamani walikuwa wanapewa, yani ukisikia tu huyu bwana kwenye hii movie ataigiza comedy, basi unapelekwa tu getini moja kwa moja.
Mr. Mwanya, kuna usumbufu wowote unaopata kutoka kwa wadada baada ya kuwa maarufu?
Usumbufu, ninapata usumbufu mkubwa sana. Labda niseme tu, tukizungumzia vijana ambao wanasumbuliwa kwenye hili taifa kwa maana ya kimahusiano, basi huenda nipo kwenye chati za juu sana, chati za juu sana, kwa sababu labda niseme tu wazi, sio mambo ya kuficha. Kwa siku mimi napata DM zaidi ya 200. Umeona? Hizo DM 200, wanawake 50 watakuja kwa sababu ya umaarufu, wanawake 50 watakuja kwa sababu ya kunishurubashua kipato changu, wanawake 50 watakuja kwa sababu ya muonekano wangu, kwa sababu ukizungumzia kijana mwenye macho mazuri, kijana handsome, ni mimi pia kwenye hili taifa. Mwingine atakuja ni kwa sababu ya aina ya ambavyo mimi muonekano wangu, kwa maana ya urefu, mweupe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo usumbufu, unapata usumbufu mkubwa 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 mno. Kibaya zaidi, mimi sio kipaumbele changu mahusiano, sio kipaumbele changu mimi ni pesa, maendeleo, development. Kwa hiyo nimerelay huko, kwa hiyo nabaki tu nawaangalia tu basi.
Watu hawajui nini kuhusu wewe?
Vitu ambavyo hawavifahamu ni kwamba Mr. Mwanya ni binadamu kamili. Kwa maana ya ana busara, ni mpole, ni mwema sana, ni nadhifu mno. Hivi ni vitu ambavyo hawavifahamu, kwa sababu wakitizamia hivi kwenye page, imekatisha mara kifua wazi, imekatisha mara kuna kitaulo, mara singlet. Kwa wengi hudhani kwamba Mr. Mwanya ni ndivyo hivyo alivyo, muonekano ule ambao unitizamia. Lakini wanapaswa kufahamu pia hivyo kwamba sanaa ni kazi, lakini huyu ni Homo sapiens, ni binadamu kamili kabisa. Metamorphosis kamili zimefuatwa. Mwisho wa siku mambo mengine tu yanabaki kama kazi.
Ni kweli kuwa hutaki kuoa kwa sababu unaweza kujipikia?
Kupika nimefundishwa, ni hobi yangu. Pia ninaamini sana kwenye kujitengenezea chakula changu kuliko ni kula chakula sehemu tofauti tofauti, kwa sababu kuna vitu vingi. Lakini tukirudi kwenye msimamo wangu wa sioi sioi, ni kwa sababu nilikuwa nataka nioe, ndio nikakutana na huo usaliti. Kwa hiyo siamini wala siamini kwenye kuwekeza muda wangu, mali zangu, akili yangu kwa kiumbe ambacho sina uhakika nacho na sijui yaliyopo moyoni mwake.
Changamoto gani unazokutana nazo zaidi kwenye kazi zako?
Changamoto ndizo zinatufanya sisi tuwe imara sana. Changamoto zikiwa ngeni ndio waga zinakuwaga zinaumiza, lakini zikiwa ni continuously basi inakuwa ni kawaida, na sometimes unashauriwa ukikuta changamoto basi tumia sasa hiyo hiyo nafasi ya kujiboresha. Kwa hiyo awali zilikuwa zinaniathiri kwa maana ya commentation ambazo ni negative. Sometimes unakusudia kufikisha ujumbe fulani, lakini unakutana na dhihaka, dharau, matusi, lakini pia tabiri mbovu mbovu kwamba utafika kilikuwa hiki, walikuja watu sijui nini na nini. Hizo zilikuwa zinaniathiri awali, lakini kwa nyakati hizi mimi sioni kama kuna changamoto tena. Changamoto ikitokea basi mimi naitumia hiyo hiyo kama sehemu ya kujiboresha na kuzidi kuwa bora zaidi.
Mashabiki zako nawaachia neno gani kwa leo?
Wategemee vitu vizuri zaidi. Mimi silali, kila siku Zaidi. Kwa hiyo siwezi nikawa disappoint kwa maana ya kazi. Pia tuna project nyingi sana nzuri zinakuja. Nime highlight awali kwamba nina series, nina film, short film ninategemea kuziachia very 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 soon. Hapa nipo tu kwenye utekelezaji na uandaaji wa hayo maudhui. Kwa hiyo wajiandae. Kama niko mara yako ya kwanza, basi tembelea kurasa zangu Instagram, TikTok, Facebook, andika tu Mr. Mwanya au Shubamit, kurasa yangu itakuja hapo na utapata nafasi ya kuangalia maudhui.